Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Bwana, asante kwa kufuatilia Gangana Info Channel. Yes. Napiga exclusive hapa. Leo nataka tuzungumze support ya ndugu katika mishe za ndugu. Mbele yako namuona Arthur hapo. Huyo ni mdogo wa star wa muziki sasa hivi kutoka Mwanza Tanzania, Young Killer Msodoki. Yeye anaitwa Arthur Kendrick Msodoki. Ndio Young Killer sasa hivi ametoa albamu yake Super Nyota. Na juzi kati tu alikuwa Mambefele huko Ulaya nini. Amesharejea Bongo. Nataka piga story na dogo ambaye naye ni msanii vile vile. Yeah. Unachana ama wewe unabana pua?
Hamna, mimi nachana. Si unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Yeah. Mimi nachana.
Sawa sawa.
Yeah.
Stories za utoto ulikuwa unamuona brother pengine akiwa anaongea peke yake ama akichana nini nini, na yeye ndio alikushawishi hapa ama wewe ulikuwa na kuna mtu mwingine ulikuwa unamwangalia?
Kwa kipindi hiko niseme yeye ndo alikuwa ananishawishi kwa sababu alivyokuwa anavyovifanya vitu anavyovifanya, sio kwamba nilikuwa nahadisiwa, yani nilikuwa najionea kabisa yani. Na sikuwahi kufikiria ama kutegemea kwamba atakuja kuwa star sasa hivi wa muziki, ila hustling zake nyingi sana nimezishuhudia kwa macho. Yani ndo ameniinspire mimi. Na mimi sasa hivi nimerithi sasa. Ni urithi. Yeah.
Meshi zile home kigeto geto nini
Mishi za kigetegeto.
na brother.
Nyingi sikuwahi kushiriki naye kwa sababu kwa wakati huo mimi nilikuwa niko busy sana na mambo ya school, si unajua, na wazazi tena kukazania, yani wazazi wengi, asilimia kubwa wazazi walikuwa waamini kuhusu muziki kusoma. Kwa hiyo hata kwa kipindi hiko ile nguvu ya kufanya muziki kama sasa hivi ninavyofanya ilikuwa ni ndogo sana. Kwa sababu mzazi akikuona tu unafanya muziki, yani hataki kabisa kusikia habari za muziki. Kwa hiyo mimi nilikuwa na busy sana na masomo, ila wakati huo yeye ana busy na muziki. Yeah.
Na story hizo michongo yote ilianzia Mwanza.
Yeah, michongo yote yeah, ilikuwa Mwanza, imeanzia Mwanza. Yeah, imeanzia Mwanza, baada ya Mwanza kupata nafasi ya kuja huko. Kama unakumbuka alishiriki mashindano ya Super Nyota. Yeah. Ndio aliyomtoa kuja Dar es Salaam huku, kafanya vizuri. Wimbo wa Diagame ni inspiration song mpaka sasa hivi. Asilimia kubwa watu wanaupenda na bado wanaendelea kuishi. Yeah.
Baadaye akakuita ama ukaja kivyako kama yalivyokuja kivyake ukakutana Dar es Salaam.
Unajua kwa ndugu ambaye anakujali na kukupenda hawezi kukuona kila siku uko hapo hapo tu. Ni lazima akushike mkono kwamba mdogo wangu, hebu njoo tupambane kwanza huko. Ya huko ushakaa sana, hebu njoo tupambane. Uone kakako unachokifanya ili wewe unatakiwa ujue unafanya nini kwa wakati huu. Yeah.
Harakati zako wewe za muziki mpaka sasa hivi zikoje? Hatukusikii yani kama brother anavyosikika, bado hatujaona ile jina lako huko kwenye mainstream ama kwenye ukanda huo, labda chini huku hizo haso zako za studio nini, mpango wa kuibuka juu hapa Arthur kwenye game,
Mipango ipo. Mipango ipo na kitu kikubwa tu ujue wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Umeona bwana? Kwa hiyo mipango ipo, kazi zipo nyingi nzuri na ni kali. Zipo collaboration nyingi ambazo nimefanya, siwezi kuzielezea sana kwa sababu ni mipango iko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo mtegemee tu mazuri wakati wote, muda wote kutoka kwa Arthur.
brother anakusimamia kwenye shughuli zako ama wewe una management yako?
Bila shaka bro ndo ananisimamia. Yeah, brother ndo ananishika mkono kwa kila kitu.
Tarajia kuna collab wewe na brother.
Hiyo yani niseme kwamba hiyo ndio inaweza kaa ya kwanza. Hiyo inaweza kaa ya kwanza mzee wangu. Kwa sababu unajua maji, kusema damu ni nzito kuliko maji. Yeah.
Umeshikilia sana neno hilo, damu nzito kuliko maji, ama ndugu anapokujali. Inaonekana wewe na brother mnaishi vizuri tu, peace kabisa nini. Juhudi zako wewe katika kumsaidia kupush mziki wake huku mtaani, huwa unafanya nini kuhakikisha kwamba watu wanamsikiliza brother ama wanadili na brother na support kazi zake brother?
Support ambayo inaonyesha sana mtaani huku, kimfano kama akitoa kazi huwa najitahidi sana kushare link kwenye magroup. Na wale ambao hawana smartphone Huwa napenda kuja kuwaambia kwa mdomo wangu mwenyewe, bwana kuna nyimbo imetoka, au nawaonyesha tu mwenyewe, bwana kuna nyimbo imetoka ya bro bwana, naonyesha tu clip fupi ili akitaka kamili yote aingie simu nyingine amwangalie. Ila kwa wakati huo nakuwa nishatimiza majukumu yangu ya kumsupport bro. Yeah.
Wewe unamkubali brother kwa jinsi anavyofanya kazi zake kwenye maisha zake?
Unahisi nitajibu nini hapo? Hiyo yani hilo swali jibu linaonekana kabisa, ni jibu liko wazi. Yeah, yani jibu liko wazi.
Na unahisi ama unakubali kwamba brother ni mkali kuliko generation yake hiyo, vizazi vyake, wasanii wa aina hiyo yake yote?
Wasanii wakali wapo, lakini unajua kila msanii anafanya kitu kutokana na nafasi aliyopo yeye kama yeye, kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya mabrother labda kina Stamina, wakina Professor J, wote ni mabrother ambao wanafanya vizuri, kina Roma. Kwa hiyo kila mtu anafanya vizuri kutokana na nafasi yake, ila kwa mimi binafsi, kwa uwezo wa bro pia, yani mimi binafsi, mimi kama mimi anaweza, nina uwezo mkubwa sana, siwezi kumcompare na mtu mwingine yoyote, kwa sababu naelewa kuna wasanii wengine ni wakali, wanaweza, wana uandishi mzuri, wanaimba vizuri, wana flow kali, lakini kwa upande wangu mimi bro yuko vizuri nani sana yani.
Ukiacha mbali ya Gambe, ngoma nyingine ipi ya brother ama ya Young Killer wewe unaona hii ni kali sana? Zote kali, lakini kuna hizo kuweka rank ya.
Kwamba kwenye playlist ukiachana na Diagambe kuna wimbo Mrs Superstar, kuna Apple DSM, I mean, ziko nyingi mzee wangu, ziko nyingi, yani ni kali, yani kwamba ni tatu tukisema tupige sasa hivi hapa ni mawe, yani ni za kitambo na iko, lakini tukisema tupige sasa hivi hapa ni noma sana, tutashikana mashati.
Albamu yake sasa hivi ya Super Nyota na unazungumziaje? Uandishi, flows, nini, production kwa ujumla.
Yeah, nianze na Supanyota. Kama nilivyokuelekeza mara kwanza kwamba Supanyota ni jina ambalo limekava kwenye album, na hilo jina limetokana na ile tuzo ama lile tamasha lililomfanya tukamjua sasa wewe na hao, ndio linaitwa Supanyota. Akaona ni vyema ku albamu yake kuita Supanyota, na ndani ya Supanyota yani kuna nyimbo nyingi kali, na zote sio kwamba ni flow moja tu hivyo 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 hivyo, hamna. Yani kuna mchanganyiko baadhi ya nyimbo, kuna za mapenzi, kuna sijui trap, kuna nini, kuna nini, vitu kama hizo, kuna michano kawalenga watu wote, kuna wao wanaopenda michano kaweka humo kwamba kwa hawa wengine wanapenda labda miondoko hivyo yani. Na album ni nzuri, production pia kama ulivyoona intro, umeona mwenyewe attention ya intro ikoje. Kwa hiyo sina vingi vya kuelezea, yani ukali ni noma sana.
Maskani wengi huwa wanasema, baadhi ya watu mtaani, lakini sio wengi ama baadhi yao, kwamba Young Killer ni mkali sana hususan kwenye uandishi nini, lakini style ya flow ni kama moja hivi ambayo anaitumia mara kwa mara. Unasemaje
Labda tu ni wakosoe kauli yao, kwa sababu unavyofikia hatua ya kumkosoa mtu basi hakikisha unamfuatilia kiundani, kwa sababu haiwezekani eti mimi nikukosoe wewe kutokana na kazi yako wakati sikufuatilii kiundani. Kwamba nimesikia tu kazi yako ya kwanza nimeifuatilia, pili sijafuatilia, na kuja kufuatilia nyingine, hapo uwezo kunijua mimi nani. Ila kwa sisi tunaomfuatilia tunajua ni ana mtu wa kubadilika badilika. Hata ukiangalia labda Msinaga Swaga hizi za episode kama namba 1, namba 2, namba 3 kabadilika. Ukiangalia na Blessing aliofanya session za wanene kabadilika. Ukiangalia hata ile na Mzee Yusufu ya mapenzi pia amebadilika. Kwa hiyo sisi tunaomjua ndo tunajua kwamba amebadilika, ila kwa ambao wamfuatilia wanamfuatilia tu mara moja moja, wamfuatilia kiundani, unaweza sema labda hajabadilika, lakini ni anabadilika, haimbi flow moja. Na ndio maana mara kwanza nikakuelekeza kwamba anafanya mziki kwamba anawalenga watu wote. Kuna wapenzi wa michano, umeona bwana, kuna nyimbo za mapenzi, umeona bwana, kuna nyimbo za kuchangamka, za kubang zile, si unajua vitu kama hizo. Yeah.
wewe rasmi lini sasa? Kusema utuambie, utuseme, tusikilizie. Mwaka huu kuna jambo kutoka kwa Arthur.
Mimi ni waahidi ama nikwambie Kwamba mazuri yapo mengi yanakuja. Naamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ni kauli ambayo napenda sana kuitumia. Yeah. Kwa hiyo utafika huo wakati. Tutegemee mazuri tu kutoka kwa Arthur. Yeah, tutegemee mazuri kwa sababu uwezo upo. Uwezo unajieleza. Yeah, na material yapo mengi sana. Yeah.
Brother ameenda Ulaya, amerudi kakuletea zawadi gani? Ama ni huo mcheni unaoning'inia hapo?
Amna, unajua niseme tu ni vitu ambavyo tuseme ni secret. Yeah, ni secret. Au nikuvulie nikupe wewe.
Lakini hiyo brother alikupa, hapo mwenyewe ulipambana nayo.
Hii mwenyewe nilipambana nayo tu, so unajua mishe za hapa na pale. Yeah.
Shemeji mzungu umekutana naye? Story nini?
Kwa kuhusu shemeji kidogo tu kama tulipanguse fulani hivi.
Lakini ushakumuona mzungu hivi.
Tulipangusa. Wewe ushamuona?
Ndio nakuuliza wewe si brother?
So wangu sijawahi. Nice.
Huja kumuona shemeji yako?
Shemeji yangu sijawahi kumuona.
Lakini kwa mitandao tu.
Kwenye picha nini namuona na shine nini, lakini live sijawahi kumuona shemeji yangu.
Wewe ulishangaa ile brother mambefele vipi huko nini michongo imekaa mambo fresh.
Eti mambo fresh.
Nani kupeleka?
Tuseme ni kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unavifanya kwa mtu mwingine asipendezwe navyo, unajua. Ndio maana hata kumiliki mwanamke wa kigeni ama mzungu, si mchina, mnani na nani, ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu na upambanaji wako mwenyewe. Umeona bwana? Kwa hiyo ni bahati
Wewe utatamani bahati hiyo kutokea.
ikitokea.
Utamtosa demu wako wewe mwanangu.
Ikitokea mzee wangu ngozi nyeupe ile, ngozi ya dimu mzee wangu. Ikitokea tunaingia tu Miami huko wapi Los Angeles tunakula ba.
Nipe flow ya ngoma unaikubali hivi. Ya yoyote ile brother. Verse moja hivi ama nusu verse.
Hata nusu verse huo. Nikuimbia ambayo unaipenda mimi au yote ile ambayo mwenyewe utaipenda hata kuisikia nini.
Yoyote tu imezuka sasa hivi. Ya kwenye albamu sasa hivi hivi.
Haya, kwenye album. Kwenye album, kwa kuwa album tuseme haijatoka, kwa hiyo acha tu niwaimbie ambazo zimeshatoka hata kipindi na iko, lakini kwenye album bado hazijatoka, kwa siwezi. Yeah. Kwambia
Wewe hajaachia hata moja kwenye albamu eh?
yeah, kwenye album ametoa intro. Yeah, iko intro tu ndio intro ya Supanyota, ila hizo zingine bado hazijatoka, ila
Lini sasa?
ni ndani ya mwezi huu kila kitu kitakuwa sawa. Yeah. Kwambia siwafichi people mlipo nipo, ila mimi nilipo mwiko, so simple kuvamia kambi ya jeshi bila pistol, sende kanisani umelewa kama disco. Yeah, bwana mimi naomba tuishie hapo kwa sababu uwezo unajieleza mzee wangu, au utahitaji nyingine tena.
Ya mwisho. Ya mwisho vitu vitamu. Vitu vitamu.
Kwamba he bwana, he bwana, kwambia oya, mbona madini yako mengi yani kiasi kwamba nashindwa hata nianze na ipi?
Yeah bwana.
Yaani nashindwa nianze ipi?
Tuliza basi mzuka, tafuta ngoma kali. Bwana ni Arthur huyo, young bro, superstar, super nyota, Young Killer Msodoki, na mwamba naye ni msanii hivi karibuni siku isiyo na jina wanasema ataachia mzigo. Na hasu zile, lakini tulikuwa tunazungumzia namna gani ana support brother katika mishe zake. Anaingia mtaani kusambaza linki nini nini. Mambo safi. Brother naye anapiga.
Hamna.
Tumalize mwanangu michano mwanangu.
Okay, nakwambia bwana, mimi uzoea kusema mimi nasema. Kishinda kunitafsiri well relax, labda utaendelea mwakani. For now mama rudia na toto wili, wa pili anaitwa tena, na mbeni sawa wa kwanza teto nani? Pose kumpoza, chozi kumlenga, yani namua kumposa yule mlomua kumpenda, so kijondo hiki usiponika unatwanga mbichi. Karibu kula ile nenda kanawe Coco Beach, so nimenikuta leo na bad mood, ila zega rilali ya bari ende mbali mpaka Hollywood, afu niko very serious, cheki na kima wanambii kitu kwanza kisikia kuhusu mimi tunauharibia siku. Wewe usiniharibie wasifu pumbavu, amjui kuchana, amjui kushona, washamba kuongea mchoke enough. I'm the first and only kipenzi cha hip hop, Mwanza Mwanza na wachia njari kwa hip hop, Msodoki for hip hop.
Stay on your line. Yeah.
So sini ikabidi ukanawe Coco Beach.
Karibu kula ila kuna Coco Beach.
Bado yes.
Yeah.
Kumbusha mistari mama rudia na watoto wawili.
Papia.
Rudia.
Rudia.
Ah, bwana Saigon.
Alafu hiyo nyimbo umeshaisikia? Yeah, hiyo nyimbo Saigon, alafu pia hata nyimbo Easy From ambayo nimeimba sasa hivi ni nyimbo inaitwa Rudia. Yaani title kabisa ya nyimbo yenyewe inaitwa Rudia.
Rudia. Okay.
Kwa hiyo nilipokuambia mama wawili, mama Rudia na watoto wawili, wa pili inaitwa tena.
Kama rudia.
Niambieni sawa kwanza title nani? Kwamba Rudia ndio title ya nyimbo. Ni utundu fulani hivi ambao umetumika.
Yes, namkubali. Namkubali sana bro. Afanya kazi nzuri, big up sana. Bana, malizia stories hizi. Watu wameamka na stories za Ommy Dimpoz babake nini nini, lakini kuna mtu aliandika article ambayo kahusu vile vile maisha ya brother kwamba naye Dingi imekuwa ndivyo sivyo, kumekuwa kutokuwa maelewano mazuri na Mshua, na tuliwe kuwasikia hizo kwenye vyombo vya habari nini. Sasa hivi meseto nini fresh
Yaani kwamba
mahusiano na Dingi.
mahusiano yetu sisi na Dingi, kwamba ulisikia kuna mtafaruko wote ule.
Ulisikia hizo story
Ah, bwana huyo nani mbona sijanifikia hizo taarifa mzee wangu. Ah, bwana, yaani kwanza, yaani hicho kitu unaniambia wewe nakijua. Yeah, yani hizo taarifa unaniambia unanifikishia wewe kwamba huyu ni nani huyo. Kiufupi ama kiukweli, unajua kuna yale mambo ya kifamilia. Unaona bwana. Ni swali moja zuri. Hata sasa hivi nimesikia kuna utata ambao umetokea sio kwa Omari Nyembo. Brother Omari Nyembo. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi mimi niseme tu ni shwari yani. Yani shwari ni mambo yako fresh kabisa. Yeah.
bwana Arthur, pamoja sana ma Instagram manini nini,
Yeah, Instagram napatikana kwa jina la Arthur09TZ. Ya ukizama pale unadondosha followers wako unapatikana pale, michongo yote unaikuta pale. Ukihitaji kunijua mimi kiundani TikTok niko. Ya, na kikubwa tu ni tegemeeni vitu vizuri kutoka kwa Arthur kwa sababu una uwezo mkubwa wa kuandika pia na flow kali. Kwa maana hiyo yani everything is gonna be alright.
tutaweza kutofautisha na brother, maana mtu ukimpenda sana ukimfuatilia sana unakuwa kama yeye.
Utofauti upo, hamwezi mkafanana vyote. Yeah, hamwezi kufanana vyote hata siku moja, utofauti upo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.